Asante Mheshimiwa.
Swali la nyongeza.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tatizo hili la migogoro baina ya wakulima na wafugaji si la mkoa wa Morogoro peke yake, tumelishuhudia katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Lindi. Sasa kwa nini wilaya zote tatu za majaribio zimekuwa katika mkoa mmoja? Na pili, je, mkoa wa Pwani na Lindi zoezi hilo litafanyika lini ili kuondoa changamoto ya wakulima na wafugaji hasa katika wilaya za Rufiji, Kilwa na yale maeneo ambayo wafugaji wako kwa wingi?
Majibu ya swali hilo ikiwa ni pamoja na Kongwa na Kiteto. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Hawa Ghasia kama ifuatavyo. Kwanza, napokea pongezi zake ambazo ametoa na mimi nashukuru, ni kutokana na ushirikiano wetu sote. Lakini katika maswali yake mawili aliyozungumza, la kwanza amesema tatizo la migogoro liko katika mikoa mingi nchini na kwa nini tumeamua kuanzia mkoa wa Morogoro peke yake na wilaya zote tatu za mfano ziko mkoa wa Morogoro. Napenda Mheshimiwa Spika nithibitishie bunge lako hili, nadhani wote ni mashahidi kwamba katika ile migogoro ya wakulima na wafugaji kwa mkoa wa Morogoro ilikuwa ni kama imekithiri. Mauaji mengi yalikuwa yanatokea kule na kila leo kulikuwa na changamoto za hapa na pale. Na ndio maana tukasema sasa, kwa sababu maeneo hayo yamekuwa na mgogoro mkubwa, tuanzie pale ili tuweze kupata uzoefu pia kuweza kutatua migogoro ya aina hiyo katika maeneo mengine. Kwa hiyo kuanzia Morogoro, lengo lake kubwa ilikuwa tu ni katika kuhimili vile migogoro iliyokuwepo na kuona namna gani tutaweza kuisitisha ili tuweze kufanya kazi hii vizuri zaidi katika maeneo mengine. Swali lake la pili anasema ni lini tutakwenda katika mkoa wa Pwani na Lindi na hususan Rufiji na Kilwa kama alivyotolea mfano. Naomba niseme tu kwa sababu utatuzi wa migogoro hii na upangaji na upimaji utafanyika kwa awamu mbili na tumekwisha anza. Mimi niseme pale ambapo tutakuwa tumepanga ratiba inayofuatia, basi tutaweka na mikoa ambayo ina migogoro ikiwemo na mkoa wa Pwani ambao nao pia unaonekana una migogoro mikubwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tutafanya hivyo kutegemeana na uzoefu tulionao katika migogoro iliyopo, lakini pia katika kuhakikisha migogoro mingine haibuki.
Waheshimiwa, kwa sababu ya muda tuendelee na swali linalofuata linauliza wizara hiyo hiyo ya ardhi, linaulizwa Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza.
Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Upendo Peneza ambaye anasema tatizo la makazi duni kwa wananchi husababisha afya mbovu na hivyo kupunguza nguvu ya uzalishaji. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata makazi bora? Naibu Waziri Angeline Mabula anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ripoti ya hali halisi ya miji Tanzania iliyoandaliwa na mtandao wa miji nchini, yani Tanzania Cities Network, yani TASIM ya mwaka 2014, wastani wa kiwango cha ujenzi holela katika miji 7 ya Tanzania bara na manispaa ya Zanzibar ilibainika kuwa ni asilimia 67 ya maeneo yaliyojengeka. Mengi ya maeneo haya hayana miundombinu na huduma za msingi kama vile maji safi na salama, barabara na mifereji ya maji ya mvua na udhibiti wa maji taka ngumu. Hali hiyo husababisha mafuriko, milipuko ya magonjwa, mazalio ya mbu na nzi na mandhari mbaya ya kuishi yanayopelekea afya duni na kupunguza nguvu kazi. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, serikali imeandaa programu na mikakati mbalimbali kukabiliana na hali hiyo kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza, programu ya kitaifa kurasimisha makazi holela nchini ambayo inalenga mwaka 2013 mpaka 2023, inayolenga kurasimisha makazi mijini na kutoa fursa kwa maeneo kupangwa, kupimwa na kumilikishwa na kisha kutoa huduma za msingi na miundombinu. Sehemu ya pili ni programu ya kitaifa ya kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi ya mwaka 2015 mpaka 2025 inayolenga pamoja na mambo mengine kuzuia, kudhibiti ujenzi holela ambao husababisha kuwepo kwa makazi duni.
Na ya tatu ni kuandaa mipango kabambe katika miji, yani master plan, kwa miji 30 kwa kushirikisha halmashauri za miji na wilaya itakayosaidia kusimamia kudhibiti uendelezaji miji. Hadi sasa mipango kabambe ya Arusha, Mwanza, Singida, Tabora, Mtwara, Kibaha, Musoma, Korogwe na Songea imeandaliwa na makampuni binafsi na ipo katika hatua za mwisho za maandalizi. Mheshimiwa Spika, anatoa rai kwa mamlaka na serikali za mitaa kutenga fedha za kutosha katika bajeti zao kila mwaka kwa ajili ya kuongeza kasi ya kupima, kupanga na kumilikisha ardhi katika maeneo yao ili kuwawezesha wananchi kupata makazi bora.
Mheshimiwa Pendo Peneza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wizara inatambua kwamba makazi duni huchangia katika kuleta afya mbovu kwa wakazi, kwa wananchi. Ni lini sasa serikali itatekeleza ahadi yake ya kupunguza kodi kwenye vifaa vya ujenzi ili sasa wananchi waweze kujenga nyumba bora na kuepukana na nyumba za tembe na nyumba za manyasi? Swali langu la pili, sheria ya madini ya mwaka 2010 inaongelea swala la resettlement kwa wananchi wanaotokana na maeneo ambayo yana shughuli nyingi za wawekezaji, wakilipwa fidia kulipwa pesa na kuondoka. Sheria ya madini ya mwaka 2010 inazungumzia kwamba ahamishwe na hakikishe kama alikuwa na mwembe basi ataachana naye pale ambapo mwembe utakuwa umeota na kuanza kuzaa. Sasa ni lini sasa serikali italeta ndani ya bunge hili mabadiliko ili bunge liweze kufanya mabadiliko katika sheria ya ardhi ili sasa hilo swala la resettlement liweze pia kuzungumziwa katika sheria ya ardhi ili wananchi wapate fidia ambayo ni sahihi na waweze kunufaika na uwekezaji huu ndani ya nchi yetu? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Pendo Peneza kama ifuatavyo. Swali la kwanza amezungumzia hali duni ya makazi ya watu na kufanya pengine wasiwe na makazi bora, pengine yanachangiwa labda na vifaa kuwa na bei ya juu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, swala la kupunguza kodi katika vifaa vya ujenzi, hilo ni swala ambalo linahitaji kupitiwa kwa upya katika utaratibu wake, kwa sababu mwanzo tulileta swala la waheshimiwa wabunge walileta swala la kutaka kupunguza VAT katika vifaa vya ujenzi, lakini ilikuwa limelenga eneo moja. Lakini katika kulitafakari ikaonekana kwamba ukishatoa loophole hiyo kwa sehemu moja, na ilikuwa imeongelewa upande wa National Housing, pengine lingeweza kuleta tatizo zaidi, watu wangetumia fursa hiyo vibaya. Lakini tunachopendekeza pengine na kuona kwamba kina unafuu zaidi ni pale ambapo tunaweza kutumia rasilimali tulizonazo katika maeneo yetu, na hasa katika kutumia hivi vifaa vya ujenzi ambavyo vinaletwa kwa karibu zaidi. Na sasa hivi ukiangalia hata simenti imeshuka bei kulingana na uzalishaji umekuwa mkubwa. Kadri ambavyo uzalishaji unakuwa mkubwa ndivyo jinsi na bei inashuka. Kwa hiyo hapa tunachohimiza ni ile sera ya viwanda, pale ambapo tutawezesha kuwa na viwanda vingi vitakavyoweza kutengeneza vifaa vya ujenzi, bei zitashuka tu kwa sababu gharama zitakuwa zimepungua na viwanda vingi vitakuwa katika maeneo ambayo usafirishaji wa vifaa vyake utakuwa ni chini. Kwa hiyo huwezi kusema tu kwamba utapunguza hili kwa sababu watu wengine watatumia fursa hii vibaya na tusingependa itumike hivyo. Kwa hiyo tunalipokea kama ni changamoto, lakini pia tunahimiza kutumia rasilimali zilizoko katika maeneo yale ambapo pia ujenzi wa nyumba umeonekana kuwa ni nafuu zaidi. Hata ukiangalia katika ile bodi ya wakala wa ujenzi wa gharama nafuu nyumba ambayo iko kwenye wizara yetu, wanatengeneza nyumba na vifaa vya ujenzi wanaandaa pale, wanatengeneza nyumba zake zinakuwa na gharama ya chini zaidi ukilinganisha na hali halisi. Swala la pili, ameongelea habari ya sheria madini kwamba unapotaka kufanya resettlement kwa watu anatakiwa alipe, afanyiwe malipo stahiki na pia kuandaliwa makazi, kwa maana kuwezeshwa kupata makazi mengine. Swala hili kisheria lipo, isipokuwa katika utekelezaji ndio unakuwa kidogo hauko vizuri. Na hili tumesema kwamba serikali tutalisimamia kwa sababu ni wengi wanaoonewa katika hali hiyo. Unakuta kwamba unamwondoa katika makazi yake, unamlipa pengine stahiki yake ya fidia, lakini hukamilishi lile linalotakiwa kwamba umlipe fidia yake na bado pia aweze kupata resettlement mahali pengine. Na hili tunalisisitiza kwamba lazima unapomwondoa mtu apate kiwanja akaweze kujenga katika maeneo mengine, kwa sababu unalitumia lile kwa uzalishaji.
Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Kaliua.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi hizi kwa swali moja na dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tatizo kubwa ni kwamba halmashauri zetu hazina uwezo wa kutosha wa kuweza kupima maeneo yao ili waweze kugawa viwanja na hivyo kuweza kuwepo na makazi bora. Serikali sasa ina mpango gani mahususi wa kutoa fungu maalum kwa ajili ya halmashauri iwe kama revolving fund, wakishapima maeneo waweze kuyauza then warejeshe ile fedha na hivyo kuhamisha kwenye wilaya halmashauri nyingine, ili halmashauri zote hapa nchini ziweze kupima maeneo yao na hivyo kuwa na makazi bora kwa wananchi wetu? Asante.
Majibu ya swali hilo, majibu mafupi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sakaya, mjumbe wa kamati yangu ya Ardhi na Maliasili. Swala leo lizungumza ni kweli, si kweli, halmashauri nyingi hazina uwezo wa kufanya kazi hiyo, lakini ndani ya wizara tulikuwa tumeanzisha mfuko huu kwa ajili ya kuwezesha halmashauri mbalimbali kuweza kupima na kuuza viwanja na baadaye kurejesha madeni yao. Lakini kumekuwa na mfano mbaya ambapo halmashauri nyingi hazirejeshi, na mpaka sasa tunadai zaidi ya halmashauri 7 ambazo zimechukua na hazijarejesha, na wengine wamerejesha kiasi. Na nadhani kama mjumbe pia anayo taarifa, tulishawasilisha wale ambao wanadaiwa. Kwa hiyo tusingependa pia kuendeleza kuwa na madeni haya, na ndio maana serikali inahimiza makusanyo ya ndani ya halmashauri zenyewe zinazohusika, lakini pia wanayo fursa ya kupata mikopo kutoka katika mabenki mbalimbali ambayo yanaweza yakatumika katika zoezi hilo. Na ndio maana pia tumeruhusu wataalamu mbalimbali wa kutoka kwenye private sector kufanya zoezi hilo la upimaji. Na katika kupima sio lazima ulipe cash, kuna ile barter trade tunasema wanaweza wakafanya. Kwa kuna maeneo mengine ambayo wameshaanza, ukiangalia mkoa wa Katavi, maeneo mengi wanafanya kwa kukubaliana, mpimaji na halmashauri wanaachiana asilimia kadhaa, hawalipi keshi kumlipa yule, isipokuwa vile viwanja anavyopima anauza, anapata hela yake, na halmashauri inaachiwa vingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza miundombinu. Na hata yule mmiliki wa kiwanja kama ana kiwanja kikubwa kina mashamba, kimetoa viwanja labda 5, wanakubaliana asilimia kadhaa, anaachiwa viwanja vyake, vingine wanachukua halmashauri, wanauza, wanatengeneza miundombinu. Kwa hiyo sio lazima kuwe na keshi, ni namna ambayo unaweza ukaifanya, na hasa kwa maeneo ya vijijini. Kwa mijini inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini vijijini inawezekana kwa kufanya barter trade na bado zoezi la upimaji likafanyika vizuri.
Mheshimiwa Bunge, kama mlivyokuwa mnafahamu baadhi yenu kwamba Mheshimiwa mbunge wa Ulyankulu Mheshimiwa John Kadutu alikuwa anaumwa, lakini natambua kwamba tuko naye. Hebu asimame hapo alipo. Tunashukuru sana kwamba amejiunga nasi, na mimi nichukue nafasi hii kuambia wananchi wa Ulyankulu kwamba mbunge wao sasa ana nafuu na anaendelea vizuri na kazi hapa bungeni.